Kwenye maisha tunaambiwa tusikate tamaa. Sarafina, mwiko kukata tamaa.
Mwiko kukata tamaa. Bila kuchoka.
Ukinitajia orodha ya wasanii ambao wanaongoza kutokata tamaa wanapotaka jambo lao liwepo, wanapambana mpaka dakika za mwisho, Harmonize mimi nitamweka pale. Tena haswa la kihisia.
Asa hapo nitaka nikuulize hilo hilo umejiona.
Haswa la kihisia. Unakumbuka kipindi kile Please Take Me Back. Kwanza alianza kwanza akamwimbia na kupenda na nini na nini na nini, akafanikiwa kuwa naye.
Ile mtaje si ilikuwa process za ile ni kabla?
Kabla yaani ile ndo anafukuzia pale sasa.
Ile zamani kweli. Ofisi ya kule chini.
Yaani pale ndo anafukuzia, kata anafukuzia Kajala alimba mtaje na nini, mambo mengi akawepo, drama mtandaoni, unajua zile.
Ile ilianzia na bango.
Ilianzia na bango.
Take me back.
Take Me Back ilianzia na bango.
Ile ilianza maua maua, si chocolate.
Maua.
Yaani eti ananunua afu yanakataliwa kule.
Afu perfume anajaza ndani, you understand?
Sema.
Kwa hiyo yes, sasa hivi Harmonize amehamishia mashambulizi kwa Hamisa.
The man ubaya sasa asemi kama anamtaka awe mpenzi wake.
Sasa wewe uelewi na wewe mwehu.
Sasa utaelewa bila kuelekezwa?
Ambacho uelewi hapo ni nini? Yaani mtu mpaka anaposti, anafanya nini, maua mengi na nini. Yaani unataka kwamba anataka, yaani Harmonize amekosa ma best friend mpaka ndo amchukue.
Sema Harmonize bana, eti nikamwambia sasa wewe mbona ulivaa sweta? Eti anasema mbona tunavaga akina Rihanna na wanapendeza tu. Wewe hujamuona amependeza? Kaambia blaza.
Sema ana make sense point yake. Kwani wewe mbona umevaa hapa ANQ?
Umewaona kina
Nini ANQ?
sasa who is NQ sasa?
Wezi ndio brand ya mtu.
Sasa yeye amemweka picha, amemwandika na BFF na Kopa.
Sawa. Kwani kuna ubaya gani? Mbona Rihanna tunamvaga? Nyinyi watu, wewe watu, wewe nakujua wewe.
Wewe unamvaga Rihanna? No, mimi navaa only watu ambao nina crush nao.
Wewe
Michael B. Jordan. You know.
una crush naye? Kwa unategemea atakupata Michael Jordan?
Kwani yeye Harmonize anategemea atampata?
Sawa.
No, no, no.
Sawa.
As Harmonize, we appreciate, we appreciate.
Yani jamani, Sarafina na crush Michael Jordan. Takula ugali na samaki sana.
Oh, tubaki kwa Harmonize.
Picha ya samaki. Ngoja hili swala kidogo la muhimu. Kwa hiyo unampenda Michael Jordan?
Yaani
Yaani ni crush wako. Kwa hiyo akiamua bwana wako uliokuwa naye sasa hivi hapo.
maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Kimtamani mtu.
Damage. Kwa hiyo kwa mwamba uliokuwa naye sasa hivi anakujaga pale chini pale. Anayechukua pale chini pale.
He knows.
Achana yule ambaye achana anakusimamishaga. Achana yule akusimamisha pale chini.
Amenipata kupitia kumpost Michael B.
Sawa, sikatai.
Jordan, so chillax.
Kwa ngoja. Yule mwamba pale yuko pale, yani anytime anaweza kangoka.
Anatambua hilo.
Kwa hiyo
Hana shida katika hilo.
naona imani kabisa Michael Jordan atakuoa.
Sina imani ila natembea kuelekea mbele.
Kwa
Bani ache ni nini? Si ni Harmonize. Mbona niliangushia mzigo?
Michael B.
Mimi na Harmonize bana ni kama tunafanana fanana.
Jordan.
Yaani ukikrashia kitu na kiganda.
Na unakomoa kweli rafiki yangu.
Kwani
Unaweza kumpost Michael Jordan. Sema sasa huyu yani. Kwa hiyo anategemea hata siku moja atakuja hivi siku akija kuona itakuwaje?
amnaamini mwandishi eti anaonaga. Ila ananiona kama fun. Yeah. I want more than fun.
Wakina Davage wapo hawa ndio level zako, uje kufa na stress tu.
Ni mdogo, Dravage mdogo. Dravage mdogo. Harmonize bana anamcrushia Hamisa.
Uzuri sisi. Yes, anamcrushia Hamisa. Lakini sasa atafanikiwa kwa hii movement yake ambayo anaifanya kwa sasa hivi.
But then Hamisa ana
Mbona kama vile kuna muda mpaka naona mbona Harmonize kama anafanya drama. Lakini okay. Tuseme maana Harmonize hajulikani yuko serious au anatania sometimes mambo yake. Jana amenunua maua.
ataniagi mapenzi, kumbe haumjui wewe.
Jana amenunua maua. Sasa wakati Harmonize anaangalia kufanya yote, Hamisa ni kama vile kamfungia vioo, yani haoneshi hata dalili, na anazidi kupostiana jamaa wake. Au ndo asema vina muda.
Niongee au?
Ongea tu. Katikati hapa acha hawakupostiana.
Hawa sije nikaongea vibaya.
Sema hii long, long distance relationship hizi.
Distance relationship.
Alafu kuna mwamba yupo ambao ukipiga simu moja na kuletea biriani, kuna changamoto napo.
We Ricky, we yule kaka si alijibu siku ile, alisema hana tatizo na girlfriend wake.
Sikatai.
Anakwambia kila anapomtaka huenda.
Yeye anapomtaka anaenda. Je, anaenda mara ngapi? Kitu ambacho mwanamke huwa unapenda. Sawa, sisi wanaume tunaweza kuishi mbali na wanawake zetu fresh tu. Yaani manoma ni mwanamke anataka ukaribu wa mwanaume. Yaani haijalishi masuala ya simu.
We nani alikwambia? Mimi ndo mwanamke nimekaa hapa naongea na wewe nasema anapomtaka anaenda.
Kwa
We good with that. Wewe unasema mwanamke anataka.
ni kama
Wewe nani kakwambia?
sisi tunaona na inavyokuwa, ngoja nikwambie, kinachotokea mwisho wa siku waga ni mwisho wa siku kinachotokea kitu kimoja.
Unaona nini? Mimi sioni, niko. Mimi niko. Huyu anaona mi niko.
Kinachotokea mara nyingi, mwanamke anakuwa na side boy wake, side nigga. Can I be your side nigga?
Yo, Ricky, kuna
Side anakuwa na side nigga ambaye Mfano kama hivi anajua sema sikiliza, mimi nina mtu wangu ila yuko mbali. Umeelewa? Mimi sina namna. Afu mwenyewe hapa mambo fulani yanakuwa sometimes nini? Vibuyu vinakuwa vimejaa. Umeelewa? Kwa hiyo anakuwa na mtu wake, lakini yule anampenda. Sio kama mpendi, iko hivyo.
Liki wewe bana wewe.
Sasa mwisho wa siku inachokuja kutokea ni kwamba mwanamke hawezi kusustain kwenye mahusiano mawili. Wengi wenu huwa hamwezi. Yaani inatokea tu automatically una switch.
Hiyo ya wanawake sungeniacha niseme mimi ndo mwanamke au?
Sisi tunapitia, wewe ni mwanamke ila sisi sio, naona hata mimi inatokea.
Au unaona kwa perception yako eh?
Yaani inatokea kwenye maisha yetu sisi tunajua mwanamke ana behave vipi.
Sasa wewe si muuni. Yaani wewe muuni, kwa hiyo wanawake hawawezagi kukaa na wewe. Oh sorry boss. I need my job. Oh.
Mimi ni muuni.
I need my job. Boss wangu sio muuni. So Hamisa na Harmonize, you never know. Huenda wana ushikaji. Na Harmonize ni mtu ambaye mimi napenda kumuita Mr. Insta Story. Yaani yeye chochote kinachomjia kichwani Insta Story yake huwa anaitumia pale.
Linki kwenye bio.
Na kama umeona post yake anasema watu pengine wanadhani labda alikuwa anafanya vile ile ajaze show yake, amtumia Hamisa.
Lakini akasema kwamba Hamisa, yani Sauti Sol alikuwa anatosha kabisa kujaza show.
Sasa kwani yani Sauti Sol ndo ilipaswa waseme Harmonize anatosha? You understand?
Kwa nini?
Nyomi lake lile walivyopigiwa shangwe, yani ile show ilijiuza kabla haijauza na ilikuwa sold out, remember.
Sasa nachomaanisha, yani alichokuwa anamaanisha yeye, kwa sababu pale ukiangalia hata kwenye cover zao na nini, headline alikuwa ni Harmonize kwenye ile show.
Oh really?
Yeah.
You better go and check again.
Yani msanii wa nyumbani, yes. Of course angalia headline ilikuwa ni Harmonize.
By the way, that's not the point. Ni kwamba
Yeah. Kwa hiyo yeye ameona kwamba backup ya Sauti Sol ilikuwa inatosha.
lakini unajua Harmonize ameipromote sana ile show.
Kwa hiyo swala la Hamisa, ndio maana nakwambia ile show ilikuwa, yani yeye ndio alikuwa headliner wa show kuliko hata Sauti Sol.
Lakini apart from being headliner, Harmonize amepromote through Hamisa. Unajua watu wengi walikuwa wanajua Harmonize siku hiyo ataenda kuongea kitu. Wewe tunamjua Harmonize.
Na baadaye sasa Harmonize anadai sasa hivi kwamba anafanywa figisu na watu ili amkose Hamisa kwa namna ambavyo anaona yeye.
Mange mwenyewe amenyosha mikono.
Mange kanyosha mikono. Talizungumza hili pia baadaye.
Atakuwa ni nani?
Wewe ni nani?
Atakuwa ni nani anayemwambia Hamisa?
Hivi siku moja inakuwaje pale unaamka asubuhi pale afu unakuta Hamisa na Harmonize bonge moja la video alafu they kissing.
Ya Hamisa ni video vixen. What's new?
Sio video ya nili, yani wako nyumbani wana kiss.
Ah, mi sitashtuka wala nini.
Ji.
Wewe utashtuka? Harmonize hawezi kuweka maneno yote haya asiwe na ushikaji naye.
Sema hapa ninavyoona hapa katika vitu ambavyo Harmonize atafunga watu midomo.
Hivi yule jamaa yake nini Togo?
Mtogo si mna atalia yule.
Anampenda yule, anamposti asubuhi, mchana, jioni.
Atalia mwamba yule. Ai, yani ikitokea kweli, mwamba kama namuona.
Amna, mbona ana noma mwamba.
Atapanda ndege aje huko afu afikae hapo.
Tunamblock peji zote za udaku, tunamblock. Kulinda penzi la dada.
Lazima aumie. Lazima mali yetu ibaki hapa Tanzania.
Mmoja anakuambia hiki ni kivutio cha utalii nchini.
E bana, niambie wewe unaona Harmonize atawini kweli kwenye hii battle yake, kwenye hii hustling?
Hii ana battle na nani sasa?
Sio ni battle, ni battle kwa sababu mwamba ule kashawini. Kwa hiyo anataka kumpokonya mtu hapa.
Hakuna, yule ana haso kumpata tu mwanamke.
Yeah. Basi ana hustle. Atawini kweli kwenye hili?
By the way, unajua nani huyu, nani tunamsema Harmonize. Harmonize mababy daddy wa Hamisa wote ni kaka zake. Diamond na Majizo.
Jesus, itakuwaje?
Yani Harmonize anajivika mabomu, yani twende.
Wakienda kumtembelea mabomu.
Noma.
Vita zingine za kununua hizi hazina hata msingi.
Hamna, mapenzi hayazungumzwi hivyo wewe. Hujaipenda?
Maybe.
Usizungumze hivyo bana.
Wala mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and behind the camera naitwa Dravich. Bye bye.